Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Unafahamu tayari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametimiza zile siku zake 100 tangu aingie madarakani. Wakulima wa korosho ni miongoni mwa makundi ambayo kwa siku hizi 100 kwao zimekuwa na neema, kwa sababu ndani ya siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameonyesha nia ya dhati kabisa ya kurudisha hadhi ya zao la korosho. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kuruhusu pembejeo yani salfa kuweza kugaiwa kwa wakulima bure kabisa, lengo likiwa ni kuongeza tija kwenye zao hili la korosho ili liweze kuleta faida kwa wakulima. Na hapa tupo kwenye eneo ambako salfa hii inatolewa kutokea bandarini na kupokelewa hapa, kisha inatolewa hapa kwenye magari na kupakizwa kwenye magari na kuelekea kule kwa wakulima korosho mikoa ya Pwani, Lindi na zaidi Mtwara.
Tulipewa dhamana na serikali ya kuleta salfa ya unga kwa wakulima wa korosho katika mikoa yote inayolima korosho, na hivi sasa tunahudumia vyama 6 vikuu vya ushirika vinavyohudumia zao zima la korosho, na tunayo furaha kuleta salfa hii ndani ya wakati. Kama mnavyojionea, wakulima wa korosho watapata salfa yote waliotarajiwa ndani ya muda wa tarehe siku zilizokuwa zimepangwa na serikali. Tunayo heshima kubwa na tunaishukuru sana serikali kwa kutuamini, lakini pia kwa kurudisha imani iliyokuwepo kwa mabenki yetu kuweza kutudhamini katika utekelezaji wa mpango huu. Na hivi sasa wakulima watapata salfa hii kama ilivyoelezwa na serikali kwa utaratibu wa kupewa bure bila malipo na kulipa malipo yao baada ya kuvuna korosho zao. Ninayo imani kwamba chini ya utaratibu huu wa serikali, basi zao la korosho litarudi katika ramani na uchumi wa maeneo yote yanayolima korosho utaendelea kuinuka na hivyo kusaidia wananchi wa kawaida na hata sisi wafanyabiashara ambao tunahudumia sekta ya korosho katika eneo hili la pembejeo zote. Na mwito wangu mimi tu ni kuomba tu wakulima wenzetu wanaopata salfa chini ya mpango huu wa serikali wasiziuze salfa hizi, watumie kuendeleza zao la korosho, na ikibidi kuwepo na usimamizi mkubwa zaidi wa serikali ili kuhakikisha kwamba wale wote wanaopata salfa chini ya utaratibu huu basi wanaielekeza katika kilimo ili kuleta tija zaidi na ili kwa kweli kushamilisha siku 100 za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, kwamba ndani ya siku 100 amerudisha matumaini ya sekta ya korosho katika utaratibu uliokuwa ukitarajiwa.